Wiki kadhaa tuliwashuhudia Killy pamoja na Cheed kwenye ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wakienda kupeleka malalamiko yao kuhusiana na kile ambacho wanakidai kwenye record label yao, na kilikuwa si kingine bali ni makubaliano baina ya pande mbili kuhusiana na kuvunjiwa mkataba wao. Lakini si hao tu, bali pia Anjella siku za hivi karibuni alionekana kwenye ofisi za BASATA kwenda kuweka sawa kile ambacho kinadaiwa kuwa pia ni madai kumuhusu CEO wake, na huyu si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize alitajika BASATA mara zote alikuwa haonyeshi response yoyote ile kuhusiana na wito wa Baraza la Sanaa la Taifa kumtaka katika ofisi zao. Lakini leo kuna taarifa kupitia Insta story yake ambayo ameitoa mwenyewe akiwa kwenye picha na baadhi ya viongozi wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na moja kati ya manager wake huyu si mwingine bali ni Mchopa, na ameandika shukrani sana Baraza la Sanaa BASATA Tanzania, kwa hakika tumezungumza mengi yenye tija kubwa kwa maslahi ya taifa, kama vijana tunaahidi kutekeleza. So Harmonize ameonekana kufanya mazungumzo na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na alikuwa na wito hapa wa kumtaka yeye kufika hapo kwa ajili ya malalamiko ambayo waliyapeleka waliokuwa wasanii wake. Namzungumzia Killy, Cheed pamoja na Anjella ambao kwa sasa hivi hawako kwenye record label hiyo hapo. Wamezungumza nini na nini hasa ambacho Harmonize anaenda kutekeleza bado haijafahamika rasmi, lakini hii ndio picha ambayo inaonyesha Harmonize na wito rasmi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya mazungumzo. Utakuwa umezungumza nini? Endelea kutufuatilia, lakini asante za nguvu ziende kwa DSTV, Wasafi Bet pamoja na Magic Builders International kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Dondosha komenti yako hapa, endelea kutufuatilia.